Bwana Yesu asifiwe. Niliye mbele yako ni naitwa Joseph, ni mtoto wa kiroho wa Apostle Devotha hapa hapa kanisani kwetu Arena of Liberty. Na leo kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa tena kukutanika hapa kwa ajili ya kipindi chetu cha This is My Story pamoja na Kijana na Mahusiano. Lakini hasa hasa kwa sasa tupo kwenye kipindi chetu cha Kijana na Mahusiano, na leo siko peke yangu, niko na dada yangu hapa, atajitambulisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa majina yangu naitwa Neema, ni mtoto halisi wa madhabahu ya Arena of Liberty chini ya mama yetu mpendwa Apostle Devotha Gwau. Na siku ya leo kimsingi zaidi tuna maswali ya kumuuliza mama yetu juu ya mahusiano ya vijana ambao tumeokoka na tunampenda Yesu. Asante.
Yes, lakini kabla tujaanza kipindi chetu nipende kukukumbusha kipindi hiki kipo kinapatikana kwenye YouTube channel ya mama yangu ya kiroho Apostle Devotha Gwau. Search pale kwenye YouTube Apostle Devotha Gwau, utakutana pale na channel yetu pale. Kuna mafundisho mengi, kuna testimonies, ibada zetu zinakuwaga live kila siku za Jumatano na Ijumaa, kila siku za Jumatano na Jumapili. Lakini pia kuna testimonies hapa ambazo unaweza kuziona zikakujenga kwa namna moja ama nyingine. Lakini usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya Apostle Devotha Gwau. Apostle Devotha,
Yes.
kuna wakati napitia pitia kipindi chetu nikaona kuna comment pale mtu ameuliza akasema kwamba mimi naitwa John, akajitambulisha, mimi naitwa John Sebastian.
Yes. Mhm.
Nina swali kumuuliza mama mtumishi.
Mhm.
Mimi ni kijana wa kanisani, akajitambulisha, mimi ni kijana wa kanisani, napenda kumtumikia Mungu, lakini pia napenda kufanya biashara yangu.
Mhm. Yes. Mhm.
Yeye anasema ni anauza biashara yake ya kuuza genge.
Mhm.
Akaniambia natamani nijue namna ya kubalance kwa namna ya kumtumikia Mungu, at the same time niweze pia kufanya biashara yangu.
Mm. Mhm.
Je, nawezaje?
Mm.
Naomba mama mtumishi aweze kunijibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Mimi naitwa Apostle Devotha na hiki ni kipindi chetu Kijana na Mahusiano. Swali hili kwamba nitabalance vipi? Ninajua jambo moja kwamba Roho Mtakatifu ni wa hekima.
Yes, Apostle.
Mungu anakubali kabisa au anapendezwa na mtu kufanya biashara. Kufanya biashara sio dhambi, lakini jinsi ya kubalance ili usimpoteze Mungu. Kwa sababu kitu kimoja ambacho nakijua, kama usipokuwa na hekima kubalance, unaweza ukapoteza biashara ama ukampoteza Mungu. Kwa sababu vitu hivi lazima ili viende sambamba, unahitaji neema ya Mungu na hekima jinsi ya kubalance. Kubalance sio kitu kigumu sana kama ukiwa unajua jinsi ya kupanga muda wako. Muda wako, muda ni muhimu kwa sababu kwa mfano, unajua ibada za kanisani ni juma ngapi na juma ngapi.
Yes.
Na unajua wewe unaamka saa ngapi kama mtu wa gengeni, kwa sababu mtu wa gengeni lazima saa 10 usiku.
Apostle.
Labda anaenda Ilala, labda anaenda hapo Mabibo, inategemea labda Buguruni, whatever, ananua wapi mzigo wake.
Yes, Apostle.
Lakini sasa akitoka huko pia gengeni, huko kwenye kununua mzigo, lazima aje upange mzigo wake, aje apange vitu vyake sokoni hapo hapo kwenye hilo genge lake.
Yes.
Na hapo hapo anatakiwa ashinde kuuza. Unanielewa sijui?
Yes, Apostle.
Na hapo hapo anatakiwa labda arudi usiku, labda kwa mfano arudi labda magenge mengi anafunga saa 2, wengine mpaka saa 3. Inategemeana na genge analifunga saa ngapi. Sasa muda ambao hizo rutina anazozifanya, asipokuwa makini anampoteza Mungu. Ndo unabaki wa baridi, yani mlokole wa baridi. Na hapo ndipo inapokuwa ngumu sana kufanya biashara na Mungu usipo balance, kwa sababu unampoteza Mungu. Alafu unapokuwa wa baridi ndipo adui anapopata pia mlango kuharibu biashara yako. Kwa hiyo unakuwa umeokoka lakini huna madhihirisho.
Kwa sababu umekamatwa na kazi. Na ndio maana Biblia ikasema wazi kabisa, huwezi kumtumikia Mungu na nini? Na mali. Lakini unaweza kumtumikia Mungu na mali kama una hekima ya juu. Kwa mfano, ukiwa pale pale gengeni, kama unaona kabisa, kwa mfano kama mchana wateja wengi wanapunguaga. Kwa sababu asubuhi watu wanakuja wananunua nyanya, hiki hiki hiki. Lakini kuanzia saa 5 saa 6 hapa watu wanaenda kupika. Sawa? Mpaka labda jioni wengine wanaanza kurudi makazini saa 11, lakini unaweza hapo hapo unapokuwa umepata nafasi unaweza kusoma neno. Yaani uko gengeni kwako lakini una Bible.
My God.
Hallelujah.
Amen.
Uko gengeni kwako lakini una nini? Una Bible.
Na Bible.
Ukasoma neno. Na uko gengeni kwako lakini unaweza kufanya maombi tena yenye nguvu.
My God.
Kwa sababu Mungu wetu hatuzuii. Yaani Mungu wetu sisi ambaye tumeokoka wa Kristo hana muda maalum wa kufanya maombi. Kwa raba shekete sendere basi unaomba, unaomba, mteja akija unamuuzia na unaendelea kuomba. Tena ninavyompenda mimi Yesu. Yaani unaweza kuwa unamuuzia mteja lakini kinachoendelea ndani sio wewe na mteja, ni wewe na Roho. Haleluya.
Amen.
Kwa anaweza akabalance, Mungu akabaki tena akawa wa moto. Biashara ikaenda na Mungu ndani yake akabaki. Sasa kuna wale ambao akishakaa gengeni amekaa. Hata akipata muda badala kuanza kuperuzi na Mungu anaanza kuperuzi na vitu vya kwenye simu vya kawaida. Hapo utampoteza Mungu. Kwa sababu ukweli huyu mtu anayefanya biashara genge hana muda. Na akifika usiku amechoka. Lakini pale pale gengeni anaweza katengeneza mahusiano mazuri sana na Mungu. Na Roho Mtakatifu akachukua nafasi vizuri tu. Na alafu pia biashara yake ikawa salama kwa sababu wakati wote unapokuwa unaomba malaika wa Bwana amekuzingira. Kwa hata chuma ulete wanaopita mtaani kuchukua hela za watu kwenye magenge hawawezi. Umenielewa vizuri? Kwa sababu mimi wakati nimeokoka nilikuwa na biashara Kariakoo.
Nimekuelewa, Apostle.
Nilikuwa nauza simu Kariakoo pale mtaa wa Grey.
Ah.
So nilikuwa na wafanyakazi lakini wawili. Lakini kwenye ile duka langu niliweka partition. Nikawa na chemba, yani nikawa na sehemu ya maombi. Kwa ninapokuwa pale kanisa na niko pale dukani, hata na wafanyakazi wenzangu wale wafanyakazi wangu wana Biblia.
Dukani.
Panapokuwa wateja wamepungua, kila mmoja anasoma neno. Kwa sababu mimi ni bosi, kwa hiyo wao wanaweza kaendelea kusoma neno, mimi ndani yangu nikasikia msukumo kuomba, nikaingia kwenye chemba. Kwa hiyo sikupungua, nafanya biashara na Mungu yuko ndani yangu.
Oh my God.
Mpaka Mungu alivyoniambia kwamba sasa nimekuita, acha kufanya biashara, nataka unitumikie full, kunitumikia.
Full time.
Yes. Kama sio Mungu kuniambia acha biashara, mpaka leo nilikuwa nafanya biashara. Kwa sababu nilikuwa naweza kubalance. Lakini Mungu aonaye sirini, ajuaye zaidi, aliniambia acha kufanya biashara.
Biashara unitumikie full time.
Mimi Mungu nitakutegemeza, nitumikie full time. So inawezekana kabisa kufanya biashara na Mungu ndani. Na vitu vyote viwili vikawa viko sawa. Inategemea na sasa jinsi ya kubalance na hekima na kutokuangalia. Watu wengi pia wanafeli kwa sababu unakuta kwa sababu tu ana biashara anaanza kuona wateja watanionaje. Hapo hakuna cha wateja, wewe uko na Mungu wako. Kwa sababu angalia wenzetu wale, naongea tu wale Waislamu. Ikifika saa 7 anafunga biashara nda kusali. Lakini ushangaa walokole eti watu utanionaje? Kwani wako kwa watu, uko mbele za Bwana? Kwa hiyo inawezekana. Nimekujibu vyema nafikiri.
Vizuri kabisa, Apostle.
Na yeye nafikiri kama atatuangalia atapata majibu yake vizuri.
Hapa sasa hivi anatutazama.
Yes, atapata majibu yake vizuri kwamba kubalance inawezekana business na Mungu.
Sawa sawa, Apostle.
Ni kama tu mwanamke mtumishi wa Mungu, mume na watoto na huduma. Umeelewa? Binti umeolewa, wewe ni prophetess, watoto umezaa, una mume, una huduma, una watoto. Lazima ubalance. Mchana utamhudumia mume wako, utafanya kile na kile, utaweka, lakini ukipata kamwanya kidogo tu ushaingia kuomba. Ukipata mwanya kidogo tu umesoma neno. Hata kama una drive umetoka kazini, yani kitendo cha kutoka kazini mjini mpaka unafika labda Kimara, labda tuseme Temboni, umeshaomba vya kutosha. Nilikuwa naweza kutoka Kariakoo na drive, nimetoka dukani, ninaomba mpaka nyumbani. Kwa mtu akiniambia tena nashindwa kubalance ndani yangu naona napungua, si kweli.
Kwa sababu Mungu wetu sisi yani sio Mungu wa kushauti. Unaweza kawa tu kimya kimya na mambo yanaenda. Uwepo wa Mungu ukafurika kabisa, bubujiko kabisa. Unaweza kaona umepanda kwenye basi huna gari. Mimi nilikuwa nikipanda kwenye basi, nikiingia kwenye basi katosi na gari nimeokoka. Nikiinama hivi ninabubujika kutoka Ubungo mpaka mjini Posta. Nimejaa roho, nimefurika, ninanena kwa lugha sio kawaida, sio kwa sauti, lakini mtu aliyo pembeni atafiti kabisa huyu mama sio kawaida. Mwingine hivi, kwani na matatizo gani dada? Maki anielewi. Mimi niko rohoni. Lakini sasa mabinti au watumishi au watu wanaangalia sana watu. Ukitaka kupendeza watu hautampendeza Mungu. Kwa hiyo unaweza ukabalance.
Safi sana Apostle, umemjibu huyu bwana John. Lakini sasa lipo swali jingine ambalo ni la pili kabla sijamwachia dada yangu Neema.
Yes.
Rafiki yangu mmoja akaniambia kwamba mimi kila napo, yeye naye ni muuza simu pale Makumbusho. Akasema mbona mimi nafanya sana biashara au nawauzia sana simu wapendwa? Mbona watu wa duniani hawaji? Au labda kuna kosa fulani nimefanya, au labda nilivyoomba maombi yangu yakasababisha waje wapendwa tu. Ina maana kuna nini hapa mbona?
Kwa wateja wake wengi ni watu waliokoka.
Yes Apostle.
Sasa arudi kwa Mungu wake, aliyeka agano gani na Mungu? Kuna maagano tunawekaga na Mungu. Nakumbuka mimi nilivyookoka nikamwambia Mungu, ninaomba nyumba yangu iwe nyumba ya sala. Mungu, ninaomba nyumba yangu iwe nyumba ya baraka. So mafuriko ya watu si ya kawaida nyumbani kwangu. Yaani ukija mchana asubuhi kuna mafuriko. Napika chakula tufikiri na sherehe.
Hey.
Lakini niliomba mimi mwenyewe kwamba Mungu, nyumba yangu iwe nyumba ya baraka. Umeelewa? Mungu ibariki nyumba yangu na nyumba yangu nifanyike baraka. Yaani Mungu na niwe baraka.
Baraka
Sasa kama nilimwambia Mungu na niwe baraka, acha waje
kama mvua.
kama mvua. Ukija Jumapili kama vile kuna sherehe.
Hey.
Yaani wewe huna haja kualika. Ikifika tu saa 7 wewe tegemea tu pikipiki imepaki, pikipiki imepaki. Yaani watu wanaingia tu. Ikifika saa 1 wengine mpaka saa 3 bado hapo. Sasa mimi kwa sababu mimi nilimwomba Mungu ya baraka, ninachofanya nikisha mimi kama hivi nimerudi kanisani, nikishakula wataangalia ti mimi naenda zangu chemba nabubujika katika roho. Na nikwambia Mungu sasa niwezeshe neema hii iendelee, kwa sababu watu wanapokuja lazima wale wanywe. Sasa huwezi kumwambia Mungu sasa badilisha, sitaki tena kuwa baraka, ondoa. Haiwezekani.
Up.
Kwa inategemeana yeye aliomba vipi. Aliomba vipi wakati anaanza hiyo biashara. Umenielewa? Agano lake na Mungu ndio linalofanya Mungu akuposition wapi.
Nimekuelewa Apostle. Sawa sawa Apostle. Basi nipende kukurudia tena nikuhabarishe tupo kwenye kipindi cha Kijana na Mahusiano. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anasema kupitia mtumishi wake, lakini pia kwa generation hii tulionayo ya sasa kuna mambo mengi ambayo tunamhitaji Mungu atusaidie, hasa hasa kwenye rika letu sisi la vijana, lakini hususa in deep kwenye swala la mahusiano.
Yes.
Mungu alimfunulia mtumishi wake kuandaa kipindi hiki cha Kijana na Mahusiano, ambapo kwenye kipindi hiki anatufundisha, anatuelekeza, lakini pia anatuonya. Kuna hekima ambayo Mungu ameipanda kwa mtumishi wake Apostle Devotha. Basi kwa kusema hivi, nipende kukumbusha usubscribe channel ya Apostle Devotha Gwau, lakini pia uweze kucomment, kulike na kushare, lakini pia usambaze link hii ambayo utakutana nayo kwenye simu yako pale wakati unatazama kwenye YouTube, uwasambazie watu wengine pia waweze kubarikiwa. Dada Neema, karibu.
Amen. Shalom.
Shalom.
Mama, mimi nina maswali matatu. Swali langu la kwanza, je, kuna maombi maalum au mafundisho ambayo ni muhimu kwa wachumba wa Kikristo kabla ya ndoa? Je, kuna maombi maalum au mafundisho ambayo ni muhimu kwa wachumba wa Kikristo kabla ya ndoa?
Kabisa.
Yaani mabinti na vijana wanatakiwa wafundishwe jinsi ya kwenda kukaa kwenye ndoa. Kuna mafundisho maalum kabisa na kuna maombi maalum, lakini zaidi sana ni mafundisho. Kwa sababu maombi maalum nitakuombea tu kwamba Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya vijana hawa wanaingia kwenye ndoa, kasimamishe ndoa yao, watie nguvu, wape neema ya kukuheshimu wakiwa kwenye ndoa, wape neema kutunza ndoa yao, wasaidie Bwana. Lakini fundisho ukilishika litakufanya kutembea katika mstari ulionyoka. Amen, amen. Fundisho lazima vijana hawa wawili watiwe ufahamu, binti na mwanaume. Lakini zaidi anatakiwa kufundishwa sana binti, kwa sababu kuna namna ambaye Mungu ameiweka tu hekima kwa wanaume. Yaani kijana kama kijana, kuna namna Mungu aliwapa neema ya wako juu ya wanawake. Hasa mwanamke, shida iko moja tu, usipofundishwa utashindwa kubalance ndoa, mume na watoto. Hapo kuna vitu vitatu najua: ndoa, mume na watoto. Kwa sababu unaweza ukabezi kwenye ndoa ukapoteza mume. Kwa sababu ukibezi kwenye ndoa unapoteza mume. Kwa sababu gani? Ukiwa unaangalia sana ndoa utagombana, yani kutakuwa ni mtu wa makelele, yani kutakuwa na vurugu. Kwa sababu utakuwa na roho ya wivu. Yani unajua unapo naelezea kwamba kubalance ndoa, yani usipo balance, yani usiposimama vizuri kwenye ndoa, acha mume kwenye ndoa, kwa sababu unataka ndoa yako ikaeje, lazima uwe makini sana, kwa sababu ndoa yangu, utashangaa kila siku mnagombana na mume wako. Ukidhani unalinda ndoa, kumbe unaivunja. Mimi nalinda ndoa yangu. Kila akipita msichana hivi ushagombana naye, akipita hivi ushagombana naye. Chochote hapo hujalinda ndoa, hapo unavunja ndoa. Makelele, ugomvi, kumfuatilia. Najua kuna wanawake wengine hawatanielewa, lakini nakwambia hivi, ukitaka ndoa yako ivunjike, mfuatilie sana mume wako. Binti na mahusiano, kijana na mahusiano, fuatilia sana mchumba wako. Hamfiki Jumatatu. Mimi nawaambieni kabisa vijana, hasa mabinti. Mabinti ngojeni niwaambieni, mfuatilie sana mchumba wako. Yaani mmekutana naye Jumapili, Jumatatu haifiki. Utakuta makorokoro mengi sana ambayo kwa akili za kawaida huwezi kuyahendo. Kwa sababu moja, nataka niseme mwanaume haitwi malaya. Naongea ukweli. Mwanaume awe Mkristo, awe ameokoka, hajaokoka, haitwi malaya. Ndio watu huyu mwanaume anapenda wanawake, mwanaume malaya, lakini kwambia hivi, haitwi malaya. Wewe mwanamke ingia kidogo tu mahusiano tena haifume message, unaachika. Lakini mwanamume unaweza kukuta message na ukabaki, mwanamke akabaki kwenye ndoa. Kwa nini? Lazima ubalance. Kama unataka ndoa yako iwe salama, lazima ubalance. Na ndio maana inatakiwa fundisho. Wafundishwe ndoa ni nini, mume ni nani na watoto ni nini. Kwa sababu kuna kuheshimu ndoa, kuna kuheshimu mume. Ndoa inaheshimiwa na watu, mume anaheshimiwa na mke. Unaelewa? Ndoa inaheshimiwa na watu wote. Lakini nyinyi wanandoa na mtoto ndoa iheshimiwe na watu wote. Na pia kwa kusema hivyo sifungulii vijana kwa wanapenda wanawake. No, kijana lazima afundishwe kwamba sasa umeshaoa, vaa tinted. Usianze kuangalia sketi mara pedo mara nini, hivyo havikuhusu. Kama umeamua kuingia kwenye ndoa, ina maana umeamua kuchagua mke huyu mmoja. Kwa maana hiyo mume kijana atamwacha babaye na mamaye, ataungana. Yaani kijana wewe ndio unatakiwa umwache babako na mamako, uungane.
Binti hamwachi baba na mama. Kijana, Biblia inasema hivi, utamwacha baba na mama, utaungana na mke wako, utakuwa kitu hiki kimoja. Sasa kama hujaamua kuwa mimi na wewe tuwe kitu kimoja, usije. Umeelewa? Kama hujaamua kuwa mwili mmoja na mwenzako, please usiingie hapo. Kwa sababu itakuwa vurugu. Kinachofanya vijana watakiwa wafundishwe, lazima wajue kwamba kila aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili na nani? Mmoja na kahaba. Kwa hiyo kijana, kila unapoenda kuingia mahali unachovya, wewe umejiungamanisha na miili mingapi? Baraka haziwezi kuwepo. Kwa hiyo wanahitaji fundisho, kwa sababu ili ndoa ibarikiwe, ili ndoa, na ndio maana kusema hivi, apataye mke mwema, apataye mke apate kitu chema. Nisikize vizuri Joseph na nyie wote, naye apata kibali kwa Mungu. Kumbe kijana hanaga kibali. Oh, raba shende basekete. Kumbe kijana huwa hana kibali kwa Mungu mpaka kwanza apate mke. Apataye mke Joseph amepata kitu chema, naye hicho kitu chema kitampa kibali kwa Mungu. Kwa unapoingia kwenye ndoa kwa uaminifu, kijana wa kiume, unaongeza kibali. Inakufanya wewe kijana wa kiume upate kibali. Na ukipata kibali, baraka, neema, mafanikio yanaanzia pale unapofunga ndoa. Na ndio maana hakuna kitu kibaya kijana kukaa peke yake. Hii haihusiani na utajiri. Haihusiani kama una pesa. Amua kuoa. Yuko mtu mmoja wa saizi yako ambaye kwa kipato hicho hicho atakupokea ili upate kibali. Unachelewesha kupata kibali. Kuna wanawake wa maisha ya kwako. Wewe nguvu yako ni nani? Ni mbuzi. Unaenda kuparamia tembo wa nini? Eh? Nguvu yako ni mwanamke mwenye nywele zilizosuka mistari. Nguvu yako ni mwanamke aliyokata nywele fupi. Nguvu yako ni mwanamke ambaye anavaa tu nguo zake za shilingi 25,000, vijora vya 12,000. Wewe kaliparamie li mwanamke nywele zimegeuka mpaka huku, mikucha mpaka huku. Uwezo huna kutunza, unajiua. Usione vimeelea ndugu, vimeundwa. Sasa kuviunda huwezi, unaotajifanya muundaji. Muundaji. Kabla hujaingia, na kujibu swali lako, lakini kabla hujaingia kwenye mahusiano unatakiwa kufundishwa, lakini na wewe jifundishe. Je, haya maji nitayaweza? Hii ngoma hii. Binti ana ngozi laini. Utafikiri kila siku anasingwa na samli. Wewe hela kununua lotion hizo huna. Ukamgande kama ruba. Oh, nataka nikuoe. Utaniweza? Simaanishi kwamba upate mwanamke aliyochoka, no, lakini angalia kwamba mwanamke, kuna wanawake jamani huwa wanawakubali wanaume jinsi walivyo. Yeye anaweza kawa na kipato na wewe huna kipato. Lakini hata kama wote wawili hamna kipato, apatae mke. Wote wawili hamna kipato, lakini apatae mke apata kitu. Vijana wanachelewa kuoa kwa sababu wanafikiri mpaka waandae. Unaweza kufanya maandalizi, matokeo ukaja kuangukia kwenye mikono ya mwanamke mbaya. Lakini kumbe apatae mke apate kitu chema, naye anapata kibali. Mabinti vile vile. Hebu fungua kwenye kitabu cha nani? Soma hapo kitabu cha Tito ngapi?
Tito 2. Biblia inasema katika Tito 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao,
Wawatie wanawake vijana nini? Akili.
Akili.
Kwa hiyo kijana mwanamke, kabla hujaendelea, anatakiwa atiwe akili. Kijana mwanamke, binti, anatakiwa mama mmoja mtu mzima mcha Mungu kama Apostle Devotha amtie binti moja akili.
Kama Apostle Devotha.
Kwa hiyo binti asipotiwa akili, ndoa haiwezi kwenda kusimama.
Oh, yes.
Kwa sababu anapotakiwa sasa akae na mume wake, amtunze mume wake, amtii mume wake, amheshimu mume wake, ataanza kuishi maisha kama vile alivyokuwa mwanzo kabla hajaolewa.
My God.
Atataka kuambatana na mashoga zake vile vile kama mwanzo. Wakati ambapo atakiwa andae chakula cha mume wake jioni, yuko kwenye kutengeneza kucha. Hajui kama mume wake ndo anarudi kazini, hajui kama mume wake anatakiwa kula. Ndio hivyo kubalance mambo. Unajua kabisa jioni kuna ibada, na mimi na mume wangu tunatoka na ibada kwenye ibada late. Kwa nini usipike chakula mapema? Usiandae chakula kwamba kesho kuna ibada na mume wangu akirudi kazini atanikuta kwenye ibada, ili usiku nisimsumbue na njaa itakuwa nauma. Ngoja niandae kabisa vitu. Eti binti akitoka kwenye ibada anaanza kurupu, mume wangu mimi nilikuwa naona tupitie chips. Utamlisha mume wako chips, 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 chips. Mwisho wake sasa mchezo kwenye mechi itakuwa ngumu, na mechi inapokuwa ngumu utaanza kulaumu.
Mama anakuandalia semina pale Mlimani City. Kabisa, kiingilio 100,000 na kuandalia semina pale Mlimani City. Aha.
Mechi zinaharibikia hapo. Sasa mtu mchana kutwa amehangaika, kula kazini kala chips, anarudi nyumbani tena chips. Lakini kuna vyakula ukipika hata mume wako akila anakuwa very strong. Sasa mtu amechoka kazini, chakula chenyewe kieleweki, unaweza siku hizi unipendi, siku hizi unipendi. Yaani inapita siku tatu hujanigusa. Niandalie mechi.
Niicheze.
Nicheze. Andaa mechi. Hata wacheza mpira wanakula kuku wawili, kuku mzima, wanashiba.
My God. Na kuandalia semina pale Mlimani City. Kiingilio 100,000 apostle wangu.
Au naongopa?
Auongopi apostle.
Kwa hiyo wanatikwa mabinti watiwe nini?
Akili.
Akili. Jinsi atakavyotunza ndoa yake na kutunza mume wake pia. Mume jamani, mume anatakiwa kutunzwa. Isipokuwa upate mume mbalamaki.
Mbalama.
Na ndio maana nikasema hivi, kuna mwanaume na kuna mwanaume suruali.
Aha.
Lakini ukipata mwanaume ambaye ana upendo, anajali, ana majukumu, tunza mume wako, sababu wanaume ni adimu. Sikiza, wanaume wengi lakini mume ni adimu.
My God.
Ipeleke ilivyo. Wanaume wengi wapo, lakini mume ni kitu adimu.
Ni adimu.
Mume ni yule ambaye anakusikiliza, anakujali, anakupenda, anakuelewa, anakutegemeza, ni mlinzi, amekutanguliza. Vita inapoinuka anakukinga. Asiyetaka uguswe. Hata kama umekosea pale atakulinda, alafu ataenda kukuchapa makofi chumbani mkiwa hawa.
Wawili.
Unajua wewe pale ni kulinda, subiri sana nikuonyesha adabu.
Hey.
Makofi mawili ya nguvu, unaona nyota nyota, lakini amekustiri. Kuliko angekulapua pale pale.
Mbele za watu. Ingekuwa aibu.
Kwa hiyo anajaribu kuchukua lawama kwamba anakudekeza, lakini anajua pa kwenda kukufinyia. Sio mtoto akikosa wewe, alafu mama yake anavyomkokota mbele za watu, akifika nyumbani anamfinya kifinyo hicho. Ndivyo mume mwema, hakudhalilishi, hakusemi vibaya kwa watu. Kwa hiyo binti anatakiwa afundishwe. Soma hapo, malizia.
Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie vijana wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi
Awapende waume zao na wapende watoto wao,
na kuwapenda watoto na wenye kuwa na kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao.
Na kwenye kuwa na kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani kwao. Eti binti ameolewa, hata bado hana mtoto.
Aha.
Baby, tunahitaji msichana wa kazi.
Wasichana wenyewe wa kazi siku hizi majoka matupu.
Michosho tu.
Kwa sababu hawakufundishwa. Kwa nini? Kwa sababu tangu nyumbani kwao, mwanamke yote unayeniangalia, kama una binti kuanzia miaka 12, 10, anza kumfundisha kuosha vyombo, anza kumfundisha kufua, anza kumfundisha kuanika, anza kumfundisha kukunja nguo, anza kumfundisha kuunga mchuzi, anza kumfundisha kupika pilau. Na binti yangu yule Dodo, unamjua yule?
Mhm.
Yule Dodo anapika mboga, anapika pilau, anatandika kitanda, ananipigia deki chumbani, anasafi.
Yule.
Yaani ukija utafikiri na mwanamke mtu mzima.
Biliani je?
Anapika kila kitu, anatengeneza.
Ah.
Sasa huyo hata akija kuolewa, mume wake anaujua kuitunza nyumba, kwa sababu alianza kuitunza nyumba ya mamake. Umeelewa?
Kabisa hapo.
Namwambia chumbani kwangu sasa kanikunjia nguo. Hakikisha nguo zote unakunja, suruali mahali pake, blouse mahali pake, anakunja exactly. Kamechoka, kanapiga miayo na machozi kanamala, lakini nafundisha mke wa mtu, namtengenezea mtu mke.
Itabidi mahali yake wewe ndio uipange.
Haleluya. Kwa hiyo wanahitaji mafundisho, binti yangu.
Amen, Apostle.
Mafundisho yanahitajika kwa wote wawili.
Wawili.
Kijana jinsi ya kutunza mke wake pia, kumheshimu mke wake pia, kubalance mambo, kazi na mke, kazi na familia. Unatoka kazini kijana, jioni unapita baa. Unatoka kazini kijana, jioni unapita kwenye mpira wa kwenye mabanda. Mke wako amekumisi, unakuja saa 4. Hasira zimeshamfura, hataki hata umguse.
Kama mtu
Vita inaanzia hapo hapo sasa. Hakuna mechi hapo. Siku ya kwanza, siku ya pili, kwani pepo mabasi je?
Kama mtu fulani hapa waga anaingia kwake usiku.
Huyo ndo anatakiwa apigwe makofi.
Tuangalie hapa sasa hivi.
Tuangalie. Lazima ubalance. Haijalishi una kazi nyingi kiasi gani. Hakika ngoja niwaambie ni kitu kimoja ambacho kinaumiza.
Yes, Apostle.
Mwanamke anamtamanigi mume wake kupita maelezo.
Masaa 24.
Kwa sababu mwanamke hata akiwa kazini, akili yake sio kazi mume. Yaani ndio tulivyoumbwa.
Hey.
Hata kama madhabahuni, akishuka tu madhabahuni akili yake mume. Ndio maana mwanamke aliokoka, aliolewa, akishuka tu nawahi kumpikia mume wangu. Huko alikuwa madhabahuni, kapigana mapepo, once sema tu amen. Nataka niwahi, baba hana mtu wa kumpikia. Yaani bado ni mtumishi lakini tano ni mke.
Akitoka tu pale Mbezi Goigi.
Nakwambia, na akifika tu nyumbani anaingia jikoni. Hakuna tena cha utumishi, ni mke wa mtu.
Wow.
Awe ni waziri mkuu, awe ni waziri mdogo, awe ni dokta, awe nesi, mama anakuwa mke wa mtu. Lazima amwandalie mume wake chakula. Lakini mwanamke anataka baby tuagize siku hizi, si wanaweza kuna deliver. Kuna deliver chakula. Mtakula nyoka.
Hey.
Kwa hiyo lazima wafundishwe jinsi ya kufanya kazi, kufanya usafi kwenye nyumba zao, jinsi ya kuongea na waume zao. Hata kama kuna vitu vimeinuka, mfano lazima utafute muda gani sasa wa kumuuliza mwenzako maswali, binti kumuuliza kile kitu kilichotokea. Yaani uwe na wakati kwamba huu ni wakati sahihi kweli wa kumuuliza mume wangu kwamba Prince, jana ulichelewa, ulikuwa wapi? Huu ni mume au nitaliamsha, maana amekuja amechoka, alafu hana mudi, yamkini kazi za watu zimeharibika au hajalipwa. Sasa nikimgusa na hivi alivyo, si nitaliamsha dude. Kwa hiyo ogopa kuliamsha. Ogopa kufanya nini?
Kuliamsha dude
Kuna wanawake wanapenda kuliamsha.
muda wote.
Mkimbie. Ukiona mchumba wako ni mtu wa kuliamsha, mkimbie. Natangaza na wanichukie, lakini lazima kweli msichana hutakiwi kuliamsha. Kwa sababu sisi wanawake ndio waamshaji wa madude. Wanaume mara nyingi ni wachache ambao ni waamsha, lakini wanawake sisi ndio waamsha. Yaani wanawake wengi ni watu wa kuliamsha dude. Na utaliamsha ukiwa na wivu wa kipumbavu. Wivu wa nini?
Wakipumbavu. Kuna mtu anamsaidia hapo, Apostle Devotha.
Yes. Sawa.
Yes, my sister.
Nafikiri nimekujibu vyema. Imeeleweka.
Popote unapotazama, niliye mbele yako hapa ni Joseph, ni mtoto wa kiroho wa Apostle Devotha chini ya madhabahu ya Arena of Liberty. Lakini leo tumekutanika hapa kwa ajili ya kipindi chetu cha Kijana na Mahusiano. Nikukumbushe usubscribe channel hii ya Apostle Devotha Gwau. Kuna sehemu pale ya kusubscribe, lakini pia kama Mungu anakubariki, unavutiwa, unaguswa na mafundisho, lakini pia na ibada zetu, uweze pia pale ku like, lakini ku comment na ku share. Share your link, share hiyo ibada, share hiyo This is my story, share hiyo Kijana na Mahusiano na mtu mmoja abarikiwe. Lakini nipende kukutaarifu kwamba kila siku za Jumatano kunakuwa na ibada hapa kanisani kwetu Arena of Liberty Sinza Kamanyola kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1:30 usiku. Lakini siku ya Ijumaa Mungu amempa neema yake mtumishi wake Apostle Devotha kuwa na ibada ya one on one. Unakutana uso kwa uso na mtumishi wa Mungu, unapata muda mzuri wa kuongea naye, unapata muda mzuri wa kumsikiliza Mungu anamwambia nini kuhusu wewe, unapata muda mzuri wa kuombewa naye muda mrefu. Unajua hizi ibada zetu kuna ratiba za ibada, lakini siku hiyo hakuna ratiba zaidi ya wewe kuonana na mtumishi wake kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mpaka saa 9 jioni. Fika hapa kanisani kwetu ukutane na mtumishi wake Apostle Devotha, ana jambo la kukusaidia. Unakuwa umekuwa na uhitaji wa kuonana naye kwa muda mrefu, umekuwa na uhitaji wa kuongea naye, wa kuzungumza naye, wa kupata hekima ya Mungu kupitia mtumishi wake. Fika Ijumaa, ni siku sahihi kwa ajili yako. Lakini siku ya Jumapili kunakuwa na ibada kubwa hapa kanisani kwetu, ibada kuu siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Fika hapa kwenye ibada ambayo inaongozwa na mtumishi wake Apostle Devotha hapa hapa kanisani Arena of Liberty Sinza Kamanyola, na Mungu akubariki. Ibada zetu pia zinakuwa ziko live kwenye YouTube page hii, usisahau kusubscribe na Mungu akubariki. Karibu mtumishi wa Mungu Dada Neema.
Amen. Swali langu la pili mama. Tunawezaje kuunganisha mahusiano na huduma bila kupoteza lengo la wokovu? Huduma.
Kuunganisha mahusiano na wokovu, huduma, utumishi.
Ndio mama. Ndio mama.
Okay. Huwezi kuviunganisha. Wewe vitu haviunganishi, haviunganiki, isipokuwa unaweza ukabalance vyote vikaishi. Ukiunganisha huduma na mahusiano, huduma inakufa. Wakati wa mapenzi ni wakati wa mapenzi, wakati wa kazi, wakati wa kazi. Ili huduma isonge na ndoa isonge, lazima ikiwa wakati wa ndoa ni wakati wa ndoa. Kwa sababu ukijikita sana kwenye huduma, ndoa inakufa. Na ukijikita sana kwenye ndoa, huduma inakufa. Kwa hiyo inahitaji hekima ya Mungu, hasa mwanamke, jinsi ya kuhendo ndoa na kuhendo huduma. Kwa sababu wa baba mara nyingi wao hawana mambo mengi. Yanaweza kahendo ndoa na huduma. We mama una mambo mengi. Lazima upike, lazima ufue, lazima, yani vitu vingi. Alafu huduma inakungoja na mume anakungoja. Kwa usipokuwa na umakini kabisa wa kuendo vitu, utapoteza kimoja, either ndoa ife au huduma ife iliyo ndani yako. Unabaki tu mtumishi wa Mungu mwenye mazoea, hakuna kitu. Lakini unaweza kuvifanya vitu vikaishi vyote na kiwa vyote vina nguvu kwa sababu ya ile hekima ya Mungu ndani yako. Kwa mfano, unapanga muda wako tu vizuri kwamba mimi na mume wangu lazima tulale mapema. Unapika chakula mapema, mnalala mapema. Mkilala mapema, rahisi wewe mama kuamka saa 8. Hata kama yeye hajaamka, lakini wewe una balance kwamba lazima ikifika saa 8 niamke nifanye maombi, au lazima nikifika saa 10 niamke, au nitakuwa naamka alfajiri.
Ili kabla mume wangu hajaamka kunywa chai na nini, niwe nimeshasema, yani nishapata muda na Mungu. Kwa sababu inategemea, unakuta mwingine ana huduma, ana utumishi, yani ni mtumishi wa Mungu, yani ana huduma ndani, ana ndoa, alafu ana kazi, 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 hizi kazi, labda anafanya kazi kwenye kampuni fulani. Kwa jinsi ya kubalance mambo yote, maisha yote yaende, yahitaji hekima ya juu na mpango mkubwa sana, na Roho Mtakatifu akusaidie. Usisinzie kazini, usiwe kwazo kwa mume wako, na pia Mungu abaki. Sasa unakuta we mama, lala yako saa 6. Unatakiwa saa 11 uamke kwenda kazini. Hujamhudumia mume. Ngumu. Ngumu kabisa. Kitakachopotea hapo ndoa itasimama, lakini Mungu ataondoka. Kwa sababu kuna watu, wanawake wengine unarudi mapema kazini, basi lala mapema, unakuta amekaa na kwambia kwenye tamthilia kodo mlokole huyo. Alafu kifika saa 5 ndo anataka kwamba yuko vipi? Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu, kwa anakunguta miguu, Baba unanijua, na mume wangu nisamehe tu, yani nimechoka leo Baba, Baba asante, asante mume wangu, asante Bwana Yesu, asante Baba, tulinde, tuma malaika wako, shuka. Ukikurupuka saa 11 na saa 12 kasoro saa 1 ushachelewa kazini. Baba katika jina Yesu, huku najimwagia maji, asante Yesu kwa kuniamsha. Mwa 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 mwa. Hamna kitu. Mungu lazima aondoke. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo neema ya kubalance kama jina lako, omba Mungu akupe neema ya kubalance vitu. Lazima uombe neema sasa ya kubalance vitu katika maisha yetu ya kiroho, utumishi ndani yetu na maisha yaendelee. Lazima upate neema kubalance. Neema ya kubalance. Roho Mtakatifu na hekima atakufundisha jinsi ya kubalance. Usije ukamkwaza mume wako, asitembee na maumivu, asianze kutamani wanawake wengine. Kwa sababu anapokosa yale mahitaji yake ya msingi kama mwanaume, ikipita sketi macho ataanza kuchukuliwa na sketi. Lakini kwa sababu mama au mwanamke ulishindwa kubalance. So wakati wote wa kuomba, kuna wakati wa kumhudumia mume wako. Sasa balance, ukishamhudumia upate muda sasa na wewe kukaa uweponi. So pale ambapo mume wako anakuhitaji, mume wangu subiri kwanza niombe, rabayanda bashekete zeketebe, na Roho Mtakatifu naye na hivyo anakupeleka mpaka saa 7. Unakuta jamaa amekasirika, ameshanuna, amejifunika shuka, tena anajiviringisha kama maiti. Usije ukamgusa tena. Hasira imemla. Mwisho wake anaanza kuchukia wokovu. Kuomba gani huko? Hunijali. Vita inaanza sasa. Unaanza, mume wangu hataki nimtumikie Mungu. Umeshindwa kubalance. Lakini kama mkipanga wewe na mke, kuna rafiki yangu mmoja mtu mmoja kama hivi, Devotha, mume wangu anataka saa 3 tu tumelala. Saa 3 kabisa. Ameshakula saa 2, saa 3 amelala. Kwa hiyo saa 3 anapata muda mzuri pia na mume wake kuongea, kuna mambo mnaongea, mnacheka nini. Ikifika muda kulala saa 5 labda saa 4:30 wanalala usingizi. Kwa hiyo kama saa 4:30 saa 5 mmekilala, saa 10 unaweza kaamka ukafanya maombi yako mpaka saa 11 ukaoga na ukaenda kazi na ukaamka fresh. Lakini wewe mama ndio mcheleweshaji. Kwanza kupika kwako unajivuta. Mnataka mle saa 4. Ndio maana hata miili inakuwa minene. Saa 4 ndio bado unapuliza moto. Pepe pepe pepe. Ulikuwa wapi? Mara gesi inaisha ghafla, ukienda kwa mangi amefunga. Ulikuwa wapi? Unapotoka kazini, mwanamke uliolewa, pita nyumbani, nyosha moja kwa moja nyumbani. Isipokuwa kuna kitu cha muhimu sana. Sio kuna wanawake wanaolewa lakini ngoja nimalizie hapa. Kuna wanawake wanaolewa lakini bado wako nyumbani kwao. Akitoka kazini napita kwa mama, napita kwa dada. Yaani yeye nyumbani kwake saa 4 saa 5.
Tena naona tu ngoja nipite kwa mama kule kule, nitabeba na chakula mume wangu. Mwambie sili chakula cha mamako, mjinga wewe. Rudi huko kona chakula chako. Sasa mume wake atakuwa na raha gani? Hebu fikiria. Kwa sababu na yeye anatoka kazini amkute mke wake. Hakuna kitu kizuri kama mume kupokelewa na mke wake. Wewe kila siku mume wako ametangulia, wewe ndio akufungulie mlango. Pata mume wa Kinyaturu utakula makofi. Tambia wewe wantongea ni mwiti kune sani tongere.
Hebu
Ipeleke kama ilivyo Wanyaturu watafurahi sana.
tutafutilie hapo kidogo hapo.
Wantongea ni mwiti kune mwiti kwa sani tongere. Yaani wewe kila siku nitangulize mimi nikufungulie mlango. Kila siku mimi nitangulie, si ndio? Wewe mwanamke ana namna gani? Kofi litakuanzia mlangoni.
Mpaka chumbani.
Wewe Wanyaturu wabaya. Wanaume Kinyaturu wabaya, yani wana mfumo dume kweli kweli. Yani ukiolewa unatakiwa mke. Lakini si Wanyaturu, wanaume wengi tu wanapenda kuheshimiwa, wanapenda mke wake awe wa kwanza, upokelewe angalau. Ndio inatokea siku moja moja mama amechelewa labda kwa sababu maalum, lakini isiwe sasa yani kwa sababu mume wako mpole. Mimi mume wangu hata ajali. Kuna wanaume wanawake akiona mume wake yani ni mtu anayechukulia vitu hizi, yani anaenda anachukua hapo kwa advantage. Kwamba alinikuta mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, anaelewa, mimi wangu anaelewa, haelewi.
Ana baya.
Ana vidonda na majeraha, ametaabika mpaka akataabika sana mpaka akafa ndani. Yaani ataingia kaburini na maumivu. Sababu sio msemaji. Kwa hiyo kuna pia mabinti ukiona una mchumba au mume amekoa sio msemaji, hapo ndo unatakiwa makini zaidi. Kwa sababu mwanamume ambaye sio msemaji anakufa ndani. Hana pa kusemea. Wewe ukiwa sio msemaji utakimbilia kwangu. Yaani wewe sio mwongeaji sana, lakini sema mama mimi naona nimechoka hivi na hivi. Lakini mwanaume mpaka ayatoe. Kuna wanaume kaba, yani anakufa mwenyewe.
Jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja. Nafikiri hapo nimejibu vyema.
Ndio mama, asante. Swali langu la mwisho, mahusiano yanaweza kumpeleka mtu mbali na wokovu?
Sana tena.
Unashauri nini ili tusipotee kiroho?
Mahusiano yanaweza kupeleka mtu, kwa sababu pia hasa kwa mabinti wadogo ndoa inaweza ikampoteza. Na ndio maana unakuta mtu alikuwa Mkristo amwabudu halisi, anaenda kuolewa na Muislamu.
True, hiyo nimeiona hiyo post.
Anaona na jaa people.
Ja people. Ja people. Umejulia wapi hapo sasa?
Anaona nini?
Na ja people.
Najaa. Mtoto wa Kristo kabisa anakutana na jaa. Ana hela kidogo, jaa, nywele zimeanguka, amelifungua likofia liko huku kama Bob Marley. Binti anaweza akamwacha Kristo akaenda kwa jaa. Usipojazwa Roho, usipoongozwa na Roho, wewe mtamani ndoa, Lucifer atakacho kufanya atakuletea jaa, atakuletea ustadhi,
Yes, Apostle. Maalim.
atakuletea shehe. Na nakwambia utakuja mama, sasa mimi nitafanyaje, umri wangu nakwenda mama, nimeona tu niolewe na shehe,
Mufti.
mufti. Na wao wanafurahi kumbadilisha mtoto wa Kristo kwenda kwenye Uislamu.
Mno. Mno.
Yaani wanakuwa wameupiga mwingi.
Ay.
Yaani hiyo ndio sherehe yao kubwa.
Yaani mama, kabla hujaendelea hapo, mimi kuna mtoto mmoja wa kaka yangu. Yeye ni amelelewa katika familia ya kaka yangu inampenda Mungu, you know. Lakini naona katika huu ujana au nini chuo chuo nini akakutana na huyo mume wake ambaye sasa
Ustadhi.
huyo ustazi kidogo vijela vipo, mwana wakili vijela hela nini vila kimbili laki twende South Africa nini vile alikuwa anamfanyia sana yule bwana mkubwa.
Si haba
Kwenye siku sasa ya mahari, kwanza walileta barua. Kakaangu anaweza akamuuliza mwanae, huyo mtu unamfahamu kweli au amekosea nyumba? Hapana baba, hajakosea, mpokeeni mgeni wako baba. Akapokelewa pale. Basi barua ikaletwa pale, ameweka pale kila kitatu. Kakangu akasema huyu Nitampiga kitu kizito kwenye mahari sasa. Akaijibu tu mahari barua kwa sababu si binti amekubali kwamba mpokeeni. Ikifika sasa siku ya mahari, sasa barua imerudishwa. Yule bwana mkubwa akamwambia mahali pale akaandikiwa milioni 10. Mama, kwa nini yule shehe asije akalipa milioni 10 na kila kitu asidaiwe hata kimoja?
Si nyota. Nyota ya binti alikuwa anasafiria nayo. Nyota. Amepata kitu chema. Yeye yule anaona. Unajua hata wale wana macho. Katika alipata kitu chema, akajua kwa nyota hii.
Sema.
Maana wale hawafungi ndoa mpaka wasome nyota. Na hawafungi ndoa tu, lazima kuwe na masamba nyota yako na binti inaingiliana. Ndio maana ndoa zao za kufunga saa 8 usiku, za kufunga alfajiri, za kufunga saa 9, za kufunga saa 2 usiku.
Saa 7.
Kutokana na nyota, wanaenda na nyota sana.
Milioni 10 akatoa bila shaka.
Na baba na mjomba wako alikuwa anajua hapa na kakako alikuwa hapa namkamatia.
Kakangu aijua hapa nampiga hapa.
Na akishindwa hapa anaondoka.
Siku ya harusi yule bwana akamnunulia mwanamke gari jipya. Kajifungua juzi juzi hapa akamnunulia tena Range.
Sasa atarudi kwa Yesu.
Mwisho
Renji na motoni sasa.
inafika siku sasa ya harusi, mama mtu sasa ambaye mimi namuita shemeji sasa ndo ambaye alimzaa, anasema mwanangu anaenda kwenye familia ambayo atashindwa hata kusoma Mathayo 7. Atasoma Mathayo 7 saa ngapi?
Si ndio hapo? Lakini sasa hapo binti mwambie. Yaani angeweza hata kujiua. Mahusiano yanaweza kukutenga mbali na Mungu ukiwa una tamaa. Ukiwa una tamaa na ukiwa haujasimama imara kwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi, uwe mwaminifu atakufa.
My God.
Lazima mabinti muwe waaminifu atakufa. Heri olewe na mtu ambaye ni Mkristo hana kitu. Ni kama wao Waislamu wasipotaka kabisa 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 mtoto wa Kiislamu kuolewa na Mkristo.
Okay, Islam.
Kwa sababu sisi ni makafiri kwao.
My God.
Lakini mabinti wengi wa Kikristo akitokea ustadhi mwenye hizi, mahusiano mwanangu anaweza ukamsaliti Yesu. Pesa ilimsaliti. Pesa inasaliti. Kwa hiyo hiyo binti ni kweli kabisa mahusiano za kutenga mbali na Mungu kama hujasimama imara.
Vitripu vya Dubai.
Ndio maana huwa tunafundisha fundisho la kuwasimamisha mabinti imara. Hatufundishi mafundisho tu ya kubarikiwa, hapana. Lazima uijue kweli, kweli kuweke huru. Heri kula mtama na maji na Mungu kuliko kula vyakula vya mfalme na moto wa milele. Kula mtama na Mungu. Kula mtama na Mungu. Pata mume ambaye anakupenda, uwezo mdogo, lakini tunaamini hivi, apataye mke apate kitu chema. Hii tu nataka nikwambie. Na atapata kibali kwa Mungu, na kibali kikaachiliwa, hata kama mlikuwa mnalala chini, godoro litakuja.
Yes, Apostle.
Milango ya uchumi itafunguka.
Yes, Apostle.
Heri mke wako mnyonge au mume wako ambaye hana kitu lakini ana penzi la ndani. Kweli utaendesha range alafu mwisho wa siku. Kwa sababu imani yetu tunaamini kwamba sisi ni watoto wa Kristo na tutakufa katika Bwana na kuna baada hapa kuna uzima wa milele, si ndio? Je, una uhakika kule ulikoenda kuna uzima wa milele au ndio tumeenda tu? Sijui naeleweka vizuri.
Yes, Apostle.
Okay.
Basi nipende kukuhabarisha tupo kwenye kipindi cha Kijana na Mahusiano. Kuna hekima nyingi tumejifunza kupitia mtumishi wake Apostle Devotha, lakini pia usiache kuendelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Apostle Devotha Gwau. Lakini sambamba na hivyo ni kukumbushe kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia kushare kwa watu kadhaa. Tuma hiyo linki kwenye magrupu yako ya vikoba, tuma linki hiyo kwenye magrupu yako ya michango, tuma hiyo linki kwenye magrupu yako ya shule, na mtu mmoja atabarikiwa. Lakini hapa kanisani kwetu kuna kuwa na ibada katikati ya wiki kuanzia siku ya Jumatano, kuna kwa hapa na ibada kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1:30 usiku. Hasa hasa hiyo siku Mungu anamtumia mtumishi wake kwenye eneo la healing and deliverance. Lakini siku ya Ijumaa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 9 alasiri kunakuwa na siku hiyo, ni siku maalum ambayo Mungu ameitenga Kumtumia mtumishi wake kuonana yeye na wewe uso kwa uso. Siku hiyo inakuwa ni siku maalum, unaweza pata wasaha, unaweza pata muda mrefu wa kuongea na mtumishi, unaweza pata muda mwingi wa kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Mungu anamwambia nini kuhusiana na kazi yako, kuhusiana na biashara yako, kuhusiana na ujana wako na maisha yako kiujumla. Lakini pia usiache kumwalika mtu mmoja kwenye siku hiyo anapokuja siku ya Ijumaa. Lastly, siku ya Jumapili kuna kuwaga hapa na ibada kuu ambayo siku ibada yetu inaanza kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Ibada zetu zinakuwa live, ili ufuatilie ibada zetu, ili uweze kuziona live, ili uweze kuendelea kupata updates mbalimbali. Subscribe our channel ya Apostle Devotha Gwau, na Mungu akubariki sana. Karibu tena kwenye kipindi hichi cha Kijana na Mahusiano, mpaka hapo wakati mwingine, na Mungu akubariki.
Tumaliza. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya mahojiano haya. Roho wa Mungu, tunakusihi kila atakayesikia apate kugeuzwa moyo, kujifunza, kuponya na kuchukua umakini katika hili. Katika jina la Yesu tupe neema tena kuja kwenye kipindi kingine. Tunaomba na kuamini, amen.